Asubuhi chuma na unguruma kutoka maeneo ya Makumbusho Stendi. Kama kawaida ni meza ya magazeti asubuhi, tunaongea na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania kuelekea mchezo mkubwa kabisa, dabi ya Dar es Salaam kati ya Simba na Yanga watakaocheza na kule. Nikwambie tu dabi haitochezwa kule Kariakoo, bali safari hii dabi inaenda kuchezwa katika uwanja wa Nyamagana. Ni nusu fainali ya Azam Federation Cup na unaambiwa kule hakuna sare, yaani mmoja afungwe mmoja atoke. Sawa kabisa. Basi kama kawaida nitaanza kuangalia gazeti la Mwanaspoti. Gazeti linasema Yanga Mafia kambini mtu na mtu, Saido ndio basi tena, wasisitiza mpaka kueleweke. Mastaa Simba tumewasikia, Pablo amesema kuwa kuna surprise inakuja. Haya yote ni kuelekea dabi hapo siku ya Jumamosi kati ya Simba na Yanga itakayocheza katika uwanja wa CCM Kirumba. Ni nusu fainali kama kawaida. Wadau hapa wapo wanaendelea kuangalia magazeti mbalimbali ya michezo. Ehe, ngoja basi tuongee nao moja na mbili, wanasemaje kuelekea dabi hii ya Jumamosi.
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki wa kugaragara.
Ehe, nilikuwa nakutaka sana. Niambie sasa kuelekea mchezo wenu mnaenda kucheza na Yanga.
Bana, huo mchezo mimi kwa kuhakikisha na udhibiti wangu, yani kwa upande wa watani zangu kama Yanga, mimi nahakikisha hiyo Jumamosi hawatoki mapema tu.
Eh bwana, wewe una uhakika gani unajithibitishia hilo jambo?
Mimi nina uhakika kwa kuwa kwamba hatujaanza leo wala jana. Tushawahi kucheza mechi za mkoani, ndio hivyo tunafungaga Kigoma, wao wenyewe wana kumbukumbu wanazo. Yaani hatuwakumbushi sisi, wanajikumbusha wao wenyewe.
Msimu uliopita mlichukua Azam Federation Cup Kigoma mkicheza na hao hao Yanga. Je, msimu huu mnafikiri mtapata matokeo?
Huo uhakika tunao kwa sababu wao yani mara nyingi huwa wanategemeaga kwa Mkapa, lakini kwa mkoani huwa hawatuwezagi.
Kwa hiyo nyinyi mnajinasibu kwamba mna uwezo wa kupindua matokeo mkiwa mkoani.
Hilo shairi dhahiri kabisa linajulikana. Na wao wengine hata wao wenyewe mashabiki wa Yanga wao wenyewe mmoja mmoja wanaamini hivyo. Kwamba sio mimi tu kwamba upande wa pili naongea hivyo, wao wenyewe tofauti na wengineo wanalijua hilo.
Zengo ni swala la muda tu kwenda kumchinja mnyama, ni swala la muda kabisa kabisa kabisa.
Au sio mwananchi? Uhakika ukoje sasa wakati msimu uliopita mlikosa kombe hili mkiwa pale Kigoma, lakini safari hii mnapiga mkiwa Mwanza.
Yaani kwa utofauti wa kikosi cha kwanza na sasa ni mkubwa sana. Kwa kama unavyoona sasa hivi pale katikati kuna watu, mbele kuna watu, nyuma kuna watu. Kwa hiyo ni swala la muda tu, wasubiri watulie tuwaoneshe.
Chama atakuwepo siku hiyo.
Chama ashafeli, yule kaja kuchukua tu hela zake, kuja kula mshahara wa bure, ana maajabu tena Chama.
Ah, wewe.
Kabisa kabisa.
Chama huyu huyu.
Chama huyo huyo, Chama kashapoa sasa hivi, hana maajabu tena.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kutetema siku ya Jumamosi.
Yaani kutetema ni uhakika, yaani swala la muda tu. Yule ana muda, kipindi cha kwanza cha pili ni uhakika. Kwa sisi tunasubiri kutetema, tushajiandaa.
Wenyewe wanasema Enoki yupo kwa ajili yake.
Enoki si yeye si mchezaji wa mechi kubwa kama hizi. Sema sasa sisi tushapata dawa yake. Sasa hivi sisi tunatumia mawinga na viungo. Yule wa tutampa kazi maalum ya kutulia tuna Enoki, ila kufunga ni lazima.
Ni mchezaji gani labda unatabiri anaweza akawa mwiba kwa wachezaji wa Simba kwa siku ya Jumamosi?
Kwa siku ya Jumamosi mchezaji mwiba kama namuona pale Faisali. Faisali atakuwa hatari sana kutokana na uwezo wake kupiga nje ya maboksi, kwa atasumbua sana bwana.
Faisali kidogo hajacheza mechi kama mbili, tuone kama yuko fitness kucheza mechi kubwa kama hii.
Yaani yeye alikuwa ni special kwa ajili ya mechi hiyo, aliachwa, sio kwamba ana matatizo. Yaani kwamba ni mzima kabisa, yuko ameachwa special kwa ajili ya mechi ile.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.